Yes, hii ni Vision Media TZ na ni moja kwa moja kutoka Boshka Hotel Babati mkoani Manyara katika kambi la Wamisi wa shindano la Miss Tanzanite Manyara ambalo linaandaliwa na Nata Entertainment ambayo iko hapa mkoani Manyara. Mimi naitwa Fadhil Shaban, karibu sana, lakini usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment ili kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumezirusha hewani. Na nipo na warembo kama unavyotuona hapa na ninakwenda kuzungumza na mwalimu wa warembo hawa ambao wapo katika kambi hili hapa Boshka Hotel. Habari yako mrembo?
Nzuri.
Vipi hali?
Safi.
Majina yako ni nani na utupitishe kwenye hili shindano linaanza lini na mkoje katika mazoezi kwa ujumla? Karibu.
Okay, asante. Kwa majina yangu kamili naitwa Elizabeth Ernest. Ni official matron au mwalimu wa walimbwende wa Miss Tanzanite Manyara mwaka 2023. Shindano letu tayari lishaanza mpaka sasa. Kama mnavyoona warembo wako kambi na fainali zinafanyika tarehe 11 mwezi wa 11 hapa hapa Manyara Babati.
Ni takribani warembo wangapi ambao mko nao kambini na wanatarajia kuchuana siku hiyo?
Okay, takriban ya warembo tunao ni warembo 15. Watachuana warembo 15, apatikane mmoja mshindi atakayevaa crown, lakini pia wapatikane washindi watano, yani top 5. Yeah.
Labda kategori ikoje kwa mshindi wa kwanza anapata zawadi gani mpaka hadi hao washiriki wengine wote ambao wapo katika shindano hili?
Okay, mshindi wa kwanza atapata crown, lakini pia atapata pesa ambazo zitatangazwa. Kabla ya shindano, zawadi itatangazwa, then kila mmoja atafahamu ni kiasi cha shilingi ngapi mrembo atapatiwa mshindi. Yeah.
Mbali na zawadi hizo, labda warembo hawa wananufaika na nini mara baada ya mashindano haya kufanyika?
Okay. Baada ya mashindano haya warembo wote kwa sababu tayari watakuwa ni warembo wa Miss Tanzanite, wanatambulika mkoani Manyara, pia wanafahamika Tanzania nzima kama warembo. Okay, kwa sababu tayari watakuwa ni warembo wa mashindano ya Miss Tanzanite. Muda huo wameshamaliza mashindano, so watakuwa ni warembo, kwa fursa wanazo nyingi. Kwanza kila mrembo ana ruksa ya kuandaa project yake yoyote yoyote ile na kuileta mezani, then uongozi na watu wote wako tayari kumsupport. Nikimaanisha project ipi? Mashindano ya urembo mwaka huu tunaenda na motto au kauli mbiu inayosema Built with Purpose, yani urembo na malengo. So mrembo yoyote anaruhusiwa kuandaa project yoyote inayogusa jamii. Baada ya hapo anaweza kuileta mezani, then Natas Entertainment, uongozi wote na viongozi wote, kwa sababu ni tuna brand mkoa kwa ujumla, tunamsupport. Yeah.
Mbali na vitu hivyo ni nini zaidi? Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mashindano mengine, labda anasema wanapatiwa fursa labda kwenye makampuni fulani kwa ajili ya kupromote bidhaa za kampuni husika. Kwa nyie ikoje?
Yeah, okay. So kwa sisi upande wetu ni hivyo hivyo. Baada ya mashindano, baadhi ya warembo, kwa sababu mashindano yetu yanakutanisha watu mbalimbali, so kuna fursa kama warembo hapa hapa wanatoka kama ambassadors wa makampuni, lakini pia warembo wanafanya kazi na taasisi mbalimbali, wabunifu, yani ruksa. Lakini vile vile warembo wana vipaji na siku hiyo ya mashindano pia wataonyesha vipawa vyao. So pale pale kwenye vipaji wanapatikana watu ambao wanahitajika sehemu fulani. Yeah.
Labda miongoni mwa vipaji ambavyo wataonyesha siku hiyo ni kama vipi?
Okay, wataonyesha vipaji vya kuimba, kudansi, yani kucheza, vya kugani mashairi, yani kutunga mashairi, kuchora, yeah, na vipaji vingi kama hivyo.
Kwa kumalizia mwalimu, labda nini wito wako kuelekea mashindano hayo na yatafanyika wapi, uweze kuwapa neno lako pia wanajamii na wana Manyara kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla.
Okay, wito wangu mimi ni kuwakaribisha watu wote wana Manyara, lakini Watanzania wote na watu wote kwa ujumla wakaribie. Mashindano yetu yatafanyika katika ukumbi wa Kisora Royal Hall mjini Manyara, Babati. So wakaribie hiyo siku ya tarehe 11 wajionee mambo mengi mengi, lakini pia vile vile wajue ni vitu gani vinapatikana mkoa wa Manyara.
Lakini pia wajue watafahamu vitu vingi kuhusiana na urembo. So wasikae tu nyumbani kujua tu mamisi ni wembamba wakipita nini na nini. So watajionea vitu vingi na watafahamu vitu vingi zaidi. So wakaribia wote ukumbi wa Kisora Royal Hall. Yeah, na utaratibu wa ticket ambazo tutakuwa tuna ticket za kawaida, yani za regular zitapatikana kwa kiasi cha shilingi 10,000 za Kitanzania. VIP tutaanzia 50,000. Yeah.
Na tiketi zinapatikana wapi labda kwa sasa wakati kabla mashindano hayajafika?
Okay, kwa sasa hivi tiketi zinapatikana Boshta Hoteli, lakini vile vile unaweza ukawasiliana na uongozi wa Natas Entertainment, kuna mawasiliano pale. Unaweza uka DM kwa page ya Instagram Natas Entertainment, lakini vile vile kuna namba za simu. Ukiingia tu kwa page ya Natas Entertainment pale utakuta poster inayoonyesha mashindano ya Miss Tanzanite, then uta DM au utatumia zile namba kutuma SMS utapatiwa tiketi. Yeah, lakini vile vile siku ya mashindano getini kutauzwa tiketi.
Mara baada ya kuzungumza na mwalimu wa walimbwende hawa hapa kambini Boshka Hotel Babati mkoani Manyara, moja kwa moja ninakwenda kuzungumza na walimbwende wenyewe ambao wanaenda kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha Miss Tanzanite Manyara 2023. Na moja kwa moja ninakwenda kuanza kuzungumza na warembo hawa. Mrembo, habari yako?
Salama.
Jina lako nani na kwa nini umeamua kuwa hapa kwenye shindano hili ama kambi hii ya Miss Tanzanite Manyara?
Kwanza jina langu ni Anet Wilson Sikoi, ni mshiriki wa Miss Tanzanite Manyara mwaka wa 2023. Nimeamua kuwa katika mashindano haya kwa sababu na mimi nataka kuwa mmoja wa waliowahi kuwania kinyang'anyiro cha taji hili la Tanzanite Manyara. Yeah.
Na nini ahadi yako, umejipangaje kuelekea, kwa sababu mko kambini mnajifua sasa?
Ahadi yangu kwa sasa hivi sitaki kuiahidi sana, lakini naamini kwamba endapo nikishinda yatakuwa mazuri zaidi ya ninavyosimama sasa hivi na kuongea. Yeah.
Tumeambiwa na mwalimu hapa kwamba mtaonyesha vipaji mbalimbali, labda wewe una kipaji gani?
Mimi ni mganiji mzuri sana. Nagani mashairi, lakini pia nagani ngonjera. Yeah. Kwa hiyo itakuwa moja kati ya hiyo, ngonjera au shairi. Yeah.
Mimi nikushukuru sana mrembo. Ndio nakwenda kuzungumza na mrembo mwingine hapa ambaye yupo kulia kwangu. Mara baada ya kuzungumza na bibi wa kwanza hapa, mrembo huyo. Habari yako mrembo?
Salama.
Jina lako nani na unatokea wapi pia tunapenda kufahamu, na kwa nini upo kwenye kambi hii ya Manyara Tanzanite, Miss Tanzanite 2023?
Asante. Kwa majina naitwa Veronica Geoffrey Sospita, ni mshiriki wa Miss Tanzanite Manyara 2023. Niko hapa kwenye hichi kinyang'anyiro cha kuwania taji la Miss Tanzanite kwa sababu na mimi natamani niwaonyeshe wasichana wenzangu kwamba hii ni fursa kama fursa nyingine na pia ni njia mojawapo ya kukamilisha malengo yako.
Labda umejipangaje sasa, unajiona uko katika fungu gani sasa mara ya siku ya kinyang'anyiro?
Mimi mazoezi nafanya vizuri na nimejichua ipasavyo na nina imani Mungu akijalia mambo yatakuwa sawa.
Endapo labda ukatokea umepata ushindi, ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya kutokana na umekamata ile taji la Miss Tanzanite Manyara?
Asante. Endapo nitamiliki hilo taji la Miss Tanzanite, kwanza kabisa nitatumia kuhamasisha wasichana wenzangu kwamba hii nao ni tasnia nyingine kama tasnia nyingine ambazo watu wanazifanya, na sio kwamba ni uhuni, kwamba urembo unakupa heshima. Unaweza ukaingia sehemu yoyote na ukaheshimika, ukapata kibali ya kufanya kazi yoyote kwa sababu wewe ni mrembo na pia umepata heshima. Yeah.
Labda una kipaji gani tofauti na kuwa kwenye urembo, na tumeambiwa kuna vipaji vingi pia.
Mimi kama mimi napenda kucheza, kwa hiyo mtaona siku majonjo yangu nita dance. Yeah.
Shukran sana mtazamaji wa Vision Media TZ, na naendelea kuzungumza na warembo kutoka kambi iliyopo Boshka Hotel ambayo inawafua warembo kutoka Natas Entertainment ambao wanakwenda kufanya shindano hilo tarehe 11 Novemba 2023. Ninakwenda kuzungumza na mrembo mwingine hapa. Habari yako mrembo?
Salama.
Jina lako nani, unatokea wapi na karibu tuzungumze mawili matatu.
Yes, kwa majina naitwa Eva Godwin, ni mshiriki wa Miss Tanzanite Manyara 2023.
Kutoka mkoa gani?
Dodoma.
Karibu sana, hebu tuambie umejipangaje kwa ajili ya shindano hilo siku hiyo?
Mimi nimejipanga kuchukua crown. Yes.
Kwa nini unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu ni mrembo, alafu najua.
Ndiyo.
Yeah.
Na ni vitu gani tofauti na urembo ambao unavifanya? Kwa sababu pia tumeambiwa kuna vipaji mbalimbali.
Yeah, mimi ni mtangazaji pia. Yes.
Unatangaza vipindi gani?
Official program, yani kusoma habari. Yes.
Tupe surprise ya demo moja wapo, sababu siku hiyo nafikiri tutasikia pia.
Okay. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempongeza
Twende tu tutaedit.
Yes. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewapongeza waandaaji wa tamasha la Natha's Entertainment ambao ni shindano ambalo linamsaka Miss Tanzanite katika mkoa wa Manyara. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Babati.
Hiyo imeenda. Tunashukuru sana. Labda nini ambacho utakifanya endapo utashinda katika shindano hili?
Nitafanya vitu vingi vya kijamii, ni vingi sana ambavyo nitavifanya vya wanawake, wasichana, watoto. Yes, yani ni vitu vingi of course.
Kwa mfano,
Kwa mfano, utunzaji wa mazingira, kupanda miti, lakini pia kupinga na kukataa tamaduni kongwe na potofu katika jamii zetu, hasa katika maeneo ya vijijini. Yes.
mimi nishukuru sana.
Asante.
Shukrani. Kwa sababu nimefurahi kusikia mtangazaji mwenzetu yuko pia kwenye umisi. Niko na mrembo mwingine. Habari yako mrembo?
Salama.
Majina yako ni nani na kutoka wapi? Na karibu pia tuzungumze mawili matatu. Kwa nini upo hapa kwenye kambi hii ya Nata Entertainment kwa ajili ya mashindano haya?
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Petro, natokea mkoa wa Dar es Salaam.
Nini shabaha yako kuwepo hapa?
Shabaha yangu kuwepo hapa ni kushiriki Miss Tanzanite. Yeah.
Na mbali na kuwania urembo, ni fani gani nyingine unayo na utatuonyesha siku hiyo ya mashindano ya Miss Tanzanite Manyara 2023?
Mi ni mjasiriamali, pia ni msanii wa hip hop rap, pia na dance. Yeah.
Hapo kwenye hip hop nimepapenda, hebu tupeka kionjo kidogo ambacho unapenda kuimbaimba.
Okay. Mambo yapo good masinita kwa mashuda temu ya kutamba sitaki shida na vi I'm the bad girl namba moko sijayumba mi ndo mama ya of course mi so size yao takishindana nao cause wana shida zao.
Asante, asante sana.
Okay.
Huyo ndo mrembo kutoka jijini Dar es Salaam. Hatujazoea Dar es Salaam kusikia rap, tumezoea kusikia singeli sana sana. Labda moja kwa moja tuambie umejipangaje kwa ajili ya kuelekea siku hiyo na una maneno gani, tumalize na wewe na tuendelee kwingine.
Nimejipanga kuchukua crown. Yeah.
Endapo utapata hiyo crown, mambo gani makubwa ambayo unaweza kuyafanya kwenye jamii husika ya Kitanzania?
Kwanza kabisa tawasaidia watu wasiojiweza na jamii kwa ujumla na Tanzania pia. Tutatangaza vitu vilivyomo ndani ya Tanzania na ndani ya mkoa wa Manyara. Na kuna vitu vya thamani kama madini, Tanzanite. Tatangaza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Mimi ninashukuru sana mrembo. Shukrani kwa lugha yako inatamkwaje? Kisukuma.
Yeah?
Ukisema asante.
Wabeja.
Asante sana.
Asante.
Kushoto kwangu nipo na mrembo mwingine hapa. Mrembo, habari yako?
Nzuri.
Jina lako ni nani? Hongera pia umependeza.
Asante. Naitwa Agape Anton, natokea Dar es Salaam.
Umetoka wapi? Ndio. Labda kwa nini uko hapa kwenye hii camp?
Niko hapa kempi ya Miss Tanzanite Manyara kushindania shindano la mashindano ya ulimbwende ya Miss Tanzanite Manyara 2023.
Shabaha yako ni ipi zaidi?
Shabaha yangu mimi nimelenga kwa sababu kwanza moja, urembo ni heshima, pia urembo ni ajira. Kwa hiyo sio mpaka kuchukua crown, lakini kwa nitakavyokifanya, nimekuja ni kujitangaza ili niweze kuonekana na watu wajue kwamba kuna wanawake wana uwezo na wana confidence ya kufanya kitu na kikafika mbali. Hivyo nipo hapa kwenye shindano ili kuonyesha wasichana wenzangu kama mimi kwamba wana uwezo wa kushiriki shindano hili na wakafika mbali hata kama wasiposhinda.
Umejipangaje lakini kwa ajili ya shindano?
Mimi nimejipanga vizuri, of course then nitawa surprise.
Mbali na kuwa Miss na ni njonjo gani utatuonyesha siku hiyo tofauti na urembo?
Kama kipaji ama?
Ndio, namaanisha hivi.
Mimi hapa nina vipaji vingi sana, lakini siku hiyo nitaonyesha kipaji cha kutengeneza home decors, urembo wa nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Kwa mfano
Home decors, yale mapambo ya ukutani, hayo ndio nitakayotengeneza na kuonyesha watu.
mimi ni kushukuru sana. Nini wito wako kwa wana Manyara na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na siku hiyo yenu maalum kabisa?
Asante. Wito wangu ninawaalika watu wa Manyara hasa Babati waweze kufika kwa wingi na waweze kujionea warembo wasichana wenye confidence kubwa jinsi wanavyofanya vizuri katika jukwaa la Miss Tanzanite Manyara. Asante.
Shukran sana. Namaliza na mlimbwende wa mwisho hapa ili tuweze kuahirisha kipindi chetu moja kwa moja kutoka Boshka Hotel Babati mjini Manyara, mkoani Manyara, ambapo mashindano haya yatakwenda kufanyika tarehe 11. Mrembo, habari yako?
Salama.
Jina lako ni nani na unatokea wapi? Karibu sana.
Well, kwa jina naitwa Miss Anita Pima, natokea Dar es Salaam. Yes.
Naam. Kwa nini uko hapa katika kambi hii?
Well, nimekuja Manyara, Babati, nimekuja hapa kushindania mashindano ya Miss Tanzanite 2023.
Ndio.
Ndio.
Mbali na kufanya urembo, labda ni kipaji gani tunakitarajia siku hiyo kwenye mashindano haya?
Well, mimi ni mtangazaji, mwandishi wa habari, mimi ni model, mimi ni mwigizaji, mimi naimba nyimbo za Injili, mimi naandika novels na short stories. Yes.
Hiyo nimeipenda. Sasa siku hiyo tunatarajia yapi?
Asante.
Kwa sababu tutakuwa tuna muda pia.
Well, mimi nitaonyesha multiple talent, nitatangaza pia nitaimba. Yes.
Mimi ningependa tuimbie gospel moja kwa sababu pia umesema pia unaimba gospel.
Yes.
Mwimbaji yeyote ambaye unampenda.
Well, mimi nampenda sana Joel Lwaga, so nitaenda kuimba nyimbo yake.
Tupe demo kidogo.
Haya. Maisha haya ninapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai.
Yu hai. Shukrani sana. Tutarajie makubwa. Nimependa pia base yako.
Asante.
Huja play kama mwanamke lakini nimependa. Asante sana.
Asante.
Unawaambia nini wana Babati na wana Manyara kwa jumla kuhusiana na siku yenu hiyo kwa jumla?
Well, wafike bila kukosa, manake mambo ni mazuri, warembo wote wamejiandaa na wanataka kuwa surprise.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Vision Media TZ, hivyo ndio tunavyohitimika hapa kutoka Boshka Hotel, na moja kwa moja nimeweza kuzungumza na warembo kadhaa ambao wanashiriki katika shindano la Miss Tanzanite Manyara 2023 ambapo ni tarehe 11 mwezi wa 11 2023 katika ukumbi wa Boshka, ukumbi wa Kisora uliopo maeneo ya Nega MC hapa. Siku hiyo usipange kukosa. Mimi ni kushukuru sana, endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia Vision Media TZ YouTube, lakini Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Shabani. Asante sana kwa director kutoka Ako News kwa kuweza kusababisha tuonekane vizuri kabisa. Huyu si mwingine ni Marcel Lazaro. Asante sana, chao.